Habari na karibu tena katika kipindi hiki cha Thamini Afya Yako. Leo nitaenda kuelezea tatizo la vidonda vya tumbo na madhara yatokanayo na vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo: kupata maumivu ya tumbo yanayokuwa kama moto unaunguza kabla na baada ya kula, kupatwa na kiungulia karibu na chembe ya moyo, tumbo kujaa gesi, kupata kichefuchefu na kutapika, tena yawezekana ukatapika damu, kupata haja kubwa yenye rangi ya kahawia au nyeusi, tena yawezekana ikachanganyikana na damu, kupoteza hamu ya kula na kupungua uzito, kupata hali ya kushindwa kupumua vizuri, kupata choo kama cha mbuzi. Hizi ni baadhi ya dalili za vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaweza kupelekea athari ya kansa ya tumbo. Vidonda vya tumbo pia vinaweza kupelekea hali ya constipation, yani kupata choo kigumu sana na baadaye kuleta tatizo la bawasiri. Vidonda vya tumbo pia vinaweza kusababisha hali ya ukosefu wa nguvu za kiume na kushindwa kushiriki tendo vizuri kwa wanaume. Athari nyingine za vidonda vya tumbo ni pale vitakapofikia hatua ya kuanza kuchagua vyakula, yaani vitapanga vyakula gani utumie na vyakula gani usitumie. Watu wengi wamekuwa wakidharau dalili za vidonda vya tumbo na kudhani kuwa hakuna madhara. Madhara ni kama jinsi ambavyo nimeweza kueleza hapo awali. Leo nimekuletea dawa ambayo itaenda kukusaidia wewe kutibu tatizo la vidonda vya tumbo moja kwa moja na kukupa wewe suluhisho la kudumu. Naitwa Emmanuel, ni mtaalamu na mtatuzi wa changamoto mbalimbali za kiafya. Nina idadi kubwa ya watu wengi niliowasaidia kutatua changamoto zao za kiafya, hasa hii ya vidonda vya tumbo. Kwa watu wa Dar es Salaam, ofisi yangu inapatikana pale Mwenge Complex, na kwa watu wa mikoani tunafanya delivery, tunakuagizia dawa, dawa inakufikia na unaanza kupata huduma zetu na baadaye vidonda vya tumbo kwa heri. Ukithamini afya utaishi maisha marefu sana.